Familia moja kutoka Mombasa imekwama nchini India baada ya kushindwa kugharamia malipo ya mmoja wao anayekabiliwa na matatizo ya figo. Walter Kabbita Njoroge na mwanawe Fyona wamekuwa India kwa mwaka mmoja unusu sasa baada ya kukamilisha matibabu, lakini kushindwa kulipa bili ya shilingi milioni 3.2 kati ya milioni 11 za matibabu ambazo tayari wametoa. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
We have overstayed in India and now we are overwhelmed financially.
Ni sauti yake Walter Kabbita Njoroge akiwa India na mwanawe Fyona Wanjiku mwenye umri wa miaka 16. Wawili hawa wamekuwa hapa kwa mwaka mmoja unusu sasa, Fyona akipokea matibabu ya figo na kufanyiwa upasuaji mara mbili. Wako tayari kuondoka ila hospitali inadai shilingi milioni 3.2.
We have gross running expenses of over 10 million. Thankfully, luckily paid part of it by her cover. But we have outstandings of over 3 million to date and still running. Most of it for living expenses, costly daily and mandatory medications, new tickets because the initial ones expired, amongst other expenses.
I have kuborrow a friend mwenye ako huko ndio aka clear hiyo ya hospitali kwanza. So as we speak wako na hiyo deni ya huyo mtu, wako na deni ya hoteli mahali wanaishi, wako na deni ya pharmacy mahali wanachukuanga madawa.
Fyona Wanjiku alilazimika kukatiza masomo yake akiwa kidato cha kwanza, picha hizi zikidhihirisha tabasamu yake baada ya kupata nafuu, ila kizungumkuti ni kurudi nyumbani baada ya kupewa figo ya pili na mmoja wa jamaa yake.
Wanaishi kwa hoteli na wanalipa kila siku. Kuna madawa wanatumia which are not cheap, very expensive, because ukijaribu kuangalia ni venye najua because nilijionea, anatumia dawa za more than 40K per week, more than 40K per week. Dawa zake tu ziko juu sana, na unajua sasa huko ni India, so ukijaribu ati ni Kenya, hiyo dawa tukijaribu kupiga hesabu dawa za Fyona za one week kama ni Kenya, it's almost 100K per week.
It's been a hard journey for the last, is it 7 or 9 years? But the second transplant was successful, although they are stuck now in India.
Mtaani Chuda ndio nyumbani kwa Walter na familia yake. Makazi yake yamefungwa baada ya kukosa kulipa kodi kwa mwaka mmoja unusu, kwani jamii hii haijakuwa ikiishi hapa.
The Kabbitas are, the mother who died in 2019 was employed. Kabbita is a hustler, the father. So basically the money coming for medication is coming from well-wishers.
It has been so overwhelming and the struggle has been a lot. Fyona now is healed, but we can't come back home before we clear the outstandings.
Ni masaibu ambayo Walter Kabbita amekuwa akipitia kwa miaka 9, na baada ya mkewe kufariki mwaka jana Februari, amesalia na majukumu ya kuwa baba na mama kwa Fyona na nduguye ambaye hawajaonana kwa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na hali ya Fyona aliyekwama nchini India. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.